Usiku wa kuamkia leo kituo cha Clouds Media kilikuwa na event yake ambayo wenyewe waliita Extra Unibashi 2021 ama unaweza kaita University of Entertainment, na jana ilikuwa ni siku ambayo walikuwa na launch. Miongoni mwa watu maarufu ambao walialikwa siku ya jana na alikuwepo ni manager wa msanii Diamondplatnumz, anajulikana kama Babutale. Babutale tunafahamu pia ni mbunge wa Morogoro Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi, na alipita red carpet na akakutana na waandishi wa habari na akaulizwa swala zima la yeye anazungumzia vipi maoni ambayo Harmonize aliyazungumzia kuhusu WCB na uongozi mzima pale, na kitu ambacho Babutale aliloshangaza watu wengi sana, hakuweza kumlaumu kabisa msanii Harmonize kutokana na kile ambacho alikisema, na lawama zake alizipeleka moja kwa moja kwa watu ambao siku hizi tunawaita machawa hapa mjini, yani wasemaji wa hizi.
Tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu, tusapoti mziki wetu. Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua mziki.
Babutale lawama zake alizipeleka kwa Mwijaku pamoja na Baba Levo na Juma Lokole, watu ambao wameonekana ni wasemaji katika hizi timu, kwa maana Konde Gang pamoja na team WCB, watu ambao wanaonekana kidogo wanakuwa wanazungumzia hawa wasanii na kuponda upande wa pili. Babutale alienda mbali zaidi akasema kwamba watu hao inabidi waache kabisa kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu ndo wanachangia kuharibu mziki wa Bongo Flava ambao unaonekana sasa hivi umeanza kupiga hatua, lakini kutokana na vitu ambavyo watu hawa wamekuwa wamezidi kuviongea, anaona kama Babutale ni watu ambao wanachangia sana kuharibu mziki wa Bongo Flava. Babutale waliita ni kama watu wapumbavu ambao hawana cha kufanya katika mziki wa Bongo Flava, kitu ambacho labda wao wanakifanya ni kuharibu kabisa. Sasa msanii Baba Levo alipita katika mitandao ya kijamii na akakutana na haya maoni ya Babutale ambayo aliyasema kuhusu wao, na Baba Levo hakukaa kimya. Kitu ambacho yeye alikisema, alicomment na akaandika kwamba sijawahi kuona mpumbavu kama wewe Babutale, kwa maana akamtukana Mheshimiwa Babutale. Akaandika tena comment nyingine akaandika kwamba unatuita wapumbavu ili tukujibu, kimbilie polisi. Akaendelea akaandika kwamba nani kakudanganya ukiwa mbunge una mamlaka ya kutukana watu waziwazi tena hadharani. Ni ujumbe ambao alicomment Baba Levo ambaye ni miongoni mwa watu ambao walisema vibaya sana na Babutale kuhusu maoni yao ambao wamekuwa wakiyazungumzia kwa maana uchawa. Sasa watu wengi wameshtushwa kidogo kwa sababu tunafahamu Babutale ni kiongozi pale Wasafi na Baba Levo pia ni mtu ambaye anafanya kazi Wasafi. Sasa ukiangalia hizi pumbafu pumbafu hizi ambazo zinatolewa, afu ukiangalia ni watu wazima, watu wanajiuliza yo, hii inakuwa kwa vipi? Kwa maana tunafahamu, je, WCB ama Wasafi, uongozi wa Wasafi unaweza ukachukua labda hatua zingine kwa maana kumfukuza Baba Levo kwenye media ya Wasafi ama akaondolewa kabisa, ama watu wanajiuliza inawezekana sasa hivi Babutale hana tena yale mamlaka aliyokuwa nayo kipindi kile ambacho hajakuwa mbunge, ama kuna kitu fulani ambacho labda Babutale sasa hivi amepungukiwa nacho. Watu wengine wameenda mbali zaidi na kuanza kujiuliza, yawezekana labda Baba Levo kuna mtu ambaye anampa kiburi, labda yawezekana msanii Diamond ndio mtu ambaye anamkingia kifua kutokana na kitu ambacho yeye amekisema, kwa sababu ukiangalia zile comment inaonekana ni mtu ambaye amejiamini kabisa na akajibu kila ambacho yeye anakiamini. Dondosha maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram, tunatumia kama Kasi Media. Nenda kule YouTube tunatumia kama Kasi Media TZ. Mimi naitwa V Galaxy 96 na kazi yangu mimi ni kuhakikisha tunakusogezea zile info zote kali ambazo ziko zina trend katika mitandao. So cha msingi kama umeconnect na mitandao yetu ambayo nimekutajia sasa hivi, alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mimi na sign out, tukutane tena time nyingine. Bye bye.